Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Niliambiwa jua la Kariakoo linachoma, ninaweza nikajisikia kama mshikaki, kwa hiyo nikasema nijiandae. Jumba la Pochi nimefika leo kwa mara ya kwanza, as nimeandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Ni sehemu ambayo nilikuwa ninaisikia ikisifiwa na watu wengi, ikitembelewa na watu wengi, ikipendwa na watu wengi, na wakapata kunialika kwamba wanafungua duka lao jipya. Kutokana na sifa nzuri ambazo nimekuwa nikizisikia kwa watu, nikasema kwa sababu gani nisifike? Na baada tu ya kufika, kwa kweli nimeona vitu vizuri. Bidhaa kwanza zilizopo hapa ni nzuri, lakini ukiachilia hiyo ni bidhaa ambazo zinapatikana kwa bei ya kiawamu ya tano. Yaani kwa bei inayoendana na Mtanzania wa kawaida kabisa, sio bidhaa ile ambayo itakuumiza, na sio bidhaa pengine kwa sababu inauzwa bei affordable basi ikawa mbaya. Ni nzuri, lakini na bei pia ni nzuri zinazolingana na kila mtu. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo huwa havikosi kabisa kwenye pochi ya Lulu?
Vitu ambavyo havikosi kwenye pochi yangu, lip gloss ya mdomoni, notebook na peni, kanga, perfume na hand lotion. Yes.
Kanga huwa inakosa kwenye begi yako.
Eh?
Kanga yenyewe huwa inakosa.
Haikosi, nimeitaja.
Okay.
Kanga haikosi, mimi mtoto wa kike na nimefundishwa vizuri. Kwa hiyo kanga haikosi kwenye pochi yangu. Yeah.
Kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi na anajiuliza hili jumba la pochi liko maeneo gani, location na nini?
Jumba la Pochi liko Kariakoo. Hapa ni karibu na, unajua mimi karibu na msikiti wa Idris. Mimi sio mtu wa kutembea sana mshamba mshamba. Kwa hiyo duka liko Kariakoo karibu na msikiti wa Idris, na ni duka jipya. Kikubwa ni duka jipya na ni kubwa zaidi ambalo walilokuwa nalo before. Na nipende kuwapongeza hilo kwanza, kwa sababu kama mnavyojua sasa hivi bado tuko katika kipindi ambacho dunia kwa ujumla bado hatujakaa sawa kutokana na hii corona, na mojawapo njia ambayo inaweza ikaambukiza kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine ni ule msongamano. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho wameconsider, wamefungua sehemu kubwa zaidi ambapo wateja wanaweza kuja kupata huduma kwa nafasi. Kwa hiyo wamezingatia bidhaa kuwa bora, bei kuwa nzuri, lakini zaidi afya za wateja wao.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anamwona Elizabeth Michael Lulu hapa jumba la pochi atakuwa anasema labda pochi zinauzwa bei ghali sana kwenye mamilioni huko na nini.
Yeah.
Pochi hapa bei zake zikoje?
Bei hapa ni kama nilivyosema mwanzo, bei inayoendana na Mtanzania wa kawaida kabisa, bei ambayo ni affordable, sio bei rahisi, ni bei ambayo ina Mtanzania yote anaweza kuimudu. Kuanzia pochi zipo za 25,000, 35, mabegi ya watoto yako kuanzia 15,000, 20 na kuendelea, lakini mwanzo ni kila mtu ambaye yani ni bei ambazo kila mtu anaweza kuafford.
So mashallah unazidi kupendeza Lulu.
Alhamdulillah. Yeah.
Shemeji yetu anatutunza vizuri.
Na Mwenyezi Mungu pia ananitunza vizuri. Kabla ya shemeji yenu, Mwenyezi Mungu ananipa neema, ananipa baraka, nina afya, nina uzima, nina nuru. Na shemeji yenu anafuata of course.
Okay.
Yeah.
Moja ya kapo ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ni ya uwezi kusahau kutaja kapo ya Rotimi na Vanessa Mdee. Kuna kitu unajifunza kutoka kwako?
Sijui kwa sababu ni kapo ambayo pengine mimi ukiachilia mbali na baadhi ya vitu ambavyo naviona vichache vichache, hakuna vitu vingi wanavyoonyesha. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninajifunza katika hivyo vichache ni kupendana. I think wanapendana.
Okay.
Yeah.
Tunaenda kumaliza mwaka na kuna kipindi ulitushtua sana ulipost picha ukiwa umevaa shela, mwisho wa siku ikawa ni tangazo. Harusi yetu lini?
Harusi kwa kweli sijajua lini. Sijajua, lakini tuendelee kusubiri, tuendelee kuombeana kheri. Insha Allah ipo siku itafika. Mimi ni mtu ambaye nafanyaga mambo yangu au vitu vyangu kwa njia zangu. Ikifika nyinyi mnaweza mkashangaa tu hiyo. Si mimi sio mtu wa kukaa nikaanza kutangaza, nikasema, nikaongea, nikafanya nini. That's not me.
Majizo huwa akiuliza kuhusiana na harusi, jibu lake ni very soon, very soon. Huwa jibu hili hata wewe anakujibu hivyo?
Mimi anijibu hivyo kwa sababu kuna namna ambayo tunaongea. Mimi Majizo hawezi kuongea na mimi kama naongea na mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi obviously anijibu hivyo. Sisi wenyewe tuna jibu letu ambao sisi wawili tunalijua.
Hofu hivyo ni yani unajisikiaje watu ambavyo wanazungumzia kwa nini wewe uolewi? Yani mtu anavyofikiria kukuuliza wewe, huwa unajifeel vipi? Na wewe sasa hivi tumeshaona ushakuwa brand kubwa na ni msanii mkubwa ambaye kuna watu wanatamani kuwa kama wewe. Ustaa wako ushawahi kukudisappoint kwa namna moja au nyingine?
Umuulize maswali mawili? Okay. Ustaa wangu mimi haujawahi kunidisappoint kwa namna moja au nyingine. Mara zote nimekuwa proud na ni namna ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, imenisaidia vitu vingi katika maisha yangu, imenifungulia vitu vingi katika maisha yangu. Kuna vitu nina own kwa sababu ya hii kazi yangu na umaarufu wangu. Kwa hiyo sijawahi kujutia kwa namna yoyote. Kuhusu najisikiaje watu wakiniuliza kuhusu harusi, kiukweli sijisikii vyovyote. Sijisikii vizuri, sijisikii vibaya. Kwa sababu harusi ni ya kwangu mimi. Sawa. Wao ni watu ambao pengine wanafuatilia tu na wanatamani labda itokee, au wengine wanatamani isitokee. Kwa hiyo hakuna namna ambayo ninajisikia, kwa sababu mimi ndo ninayejua, mimi ndo muolewaji. Ninaweza nikaamka kesho jamani nikasema jamani basi sitaki, mtanifanya nini? Mtanilazimisha? Kwa hiyo sijisikii chochote. Naona tu pengine sometimes ukiachilia mbali watu kutaka, yani wana sababu zao za kutaka kuiona hiyo harusi, labda wanataka kuona umevaaje, harusi itakuwaje. Yani hawana, ni wachache sana ambao pengine wana sababu zenye mashiko, lakini wengi wanaouliza vile ni watu ambao wanataka pengine Instagram tu ichangamke. Na mimi nina sababu nyingi nyingine zaidi ambazo pengine nazihold kusubirisha au kuipa muda kidogo.
Katika ustaa wako kuna wasichana ambao wanatamani kuwa kama wewe, una neno gani la kuambia au la kuwatia moyo? Alafu kitu kingine, umekuja kuzindua pochi, sijaona ukibeba wallet wala kitu chochote zaidi ya hicho kifeni, imekuwaje?
Okay. Okay, nitajibu la kwanza kwanza. Kwa wasichana ambao wanatamani kuwa kama mimi, kitu cha kwanza cha kuwashauri wasitamani kuwa kama mimi. Mimi ni mimi, Lulu atabaki kuwa Lulu, hakuna atakaye kuja kuwa Lulu. Wao watamani kuwa better version ya wao, watamani kuwa mtu zaidi ya jana walivyokuwa, zaidi ya leo. Wawe inspired na Lulu, lakini wasitamani kuwa Lulu, kwa sababu kiukweli nikiwapa ululu pengine wataukimbia, watasema basi siwezi. Ululu unakuja na vitu vingi sana ambavyo pengine mtu mwingine hataweza kuvihandle, lakini ukiwa inspired na Lulu na maisha ya Lulu na ukataka kuimprove wewe uwe bora zaidi, ni sawa. Na kuhusu, nimeulizwa kuhusu kwa sababu gani sijabeba pochi, nimebeba feni. Kiukweli wakati nakuja nilikuwa najua kidogo kutakuwa sehemu fulani haina ustaarabu mzuri, kwa hiyo nikasema nishuke kama nilivyo kwanza.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.